The reason why George Natembeya is outshining, kwanza ni Musalia Mudavadi. Kiongozi wa pili ni Moses Wetangula. Asante sana. Mimi naitwa Joseph Asamba. Nikianza nataka kuanza na viongozi wa Waluhya ambao wako ndani ya serikali. Nataka kusema ya kwamba President William Ruto huyo ni two term, huyo tunamweka pale a common numerator. Lakini kuna viongozi ambao wanatoka Western. Kiongozi wa kwanza kama huu Natembeya tu kijana mdogo ameingia siasa miaka 3 imepita. Kuna vijana ameshika mkono. Ameshika vijana wengi sana mkono. Ndio maana kuna supporters across the country. Because Natembeya akiona mtu anaongea mahali masuala ya mtu Mluhya anamshika mkono. Wewe Natembeya, wewe Musalia umeshika nani mkono? Wewe Wetangula umeshika nani mkono? Wewe Oparanya nani umeshika mkono? Katika level yoyote mumeacha watu wanahangaika Nairobi, hawana kazi, hawana mahali, hawana connections. Hata kuna nyumba zinajengwa hapa Nairobi, hamujawahi tu fanya na mpango museme ya kwamba Waluhya mjimobilize namna hii namna hii mpata affordable housing. Mnaacha Waluhya wanajikimbilia huko na ng'ang'ana wenyewe, na nyinyi mko serikali, ndani ya serikali mnafanya kazi na serikali, lakini you don't mind your people. We are going to tell President William Ruto, these are dormant Luhyas. Uko na watu ambao hawezi kusaidia kikazi na hawezi kusaidia hata kikura. We will replace these people. We must replace them. Kwa sababu kama watu hawezi saidia watu wao, inamaanisha hata kura yao hawezi pata. Hata kule Malava ndio tulishinda, lakini labda kama si Farouk Kibet, labda hatungeshinda because of these incompetent people, lazy people on the ground. Therefore, mimi naambia viongozi wetu Waluhya ambao wako ndani ya serikali na Musalia, shika Waluhya mkono. Angalia mahali Waluhya wako wanakutetea, wanaongea, na unaonanga hizi videos, unaonanga hizi clips, but haujawahi fuatilia ushika watu mkono. Wewe Wetangula, wewe speaker, haujawahi fuatilia ushika Waluhya mkono. Wewe Oparanya, uko na supporters kwa ground, lakini hamujawahi chukua hatua mshika hao supporters mkono, mtembee nao. Kwanza ni Musalia Mudavadi. Kiongozi wa pili ni Moses Wetangula. Kiongozi wa tatu ni Wycliffe Oparanya. Na kiongozi wa nne ni mtu kama niseme Francis Atwoli. Nataka kuambia nyinyi viongozi ambao tuko na nyinyi kutoka Western Kenya, the reason why George Natembeya is outshining you ni kwa sababu mumekataa kuchukua Waluhya muweze kuwashika mkono. Ninaangalia naona ya kwamba watu wetu wa Western Kenya wanahangaika. Musalia Mudavadi, you are the Minister for Foreign Affairs. You are the Prime Cabinet Secretary. I don't know why Waluhya wanaweza kuwa wanahangaika Nairobi hii. Hakuna kitu ambacho mnatetea Western na mnasema ya kwamba serikali tusonge mbele na pamoja na nyinyi. Saa hii tuna regret, tunasema ya kwamba how I wish ingekuwa George Natembeya ndio anashikilia ile nafasi ambayo unashikilia. Na and we are preparing machineries ambao wanaweza work na President William Ruto na wadeliver in Western Kenya. Right now, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Wycliffe Oparanya, mumeweza kutelekeza sana Western Kenya. Hakuna maendeleo mnaleta huko. Mnatembea na President Western Kenya, hata mwezi ambia President ya kwamba Webuye Pan Paper itakane kuwe revive. Nyinyi bora tu mko pale, you don't defend the Luhya people and we have got your replacements. Number one, Musalia Mudavadi, kama wewe utafanya mchezo hii yenye naona mkifanya, tunachukua George Natembeya, we will replace you in the government and we will ask George Natembeya to work with the President William Ruto because I see George Natembeya akona haja sana ya Western Kenya kuendelea mbele. Sio wewe ambaye uko na haja tu na uongozi lakini huna haja na eneo lako kupata development. Mtu wa pili ambaye tuta replace yeye ni Moses Wetangula. As the Speaker of the National Assembly, we can replace you with Ababu Namwamba. Ababu Namwamba has got enough experience, hata na yeye anaweza kuwa ni speaker. Wewe mtu wa tatu Wycliffe Oparanya, mumeacha Waluhya. We can also replace you. Tuko na watu experienced people from Western Kenya. Mtu kama Mukhisa Kituyi can replace you in that ministry. Kwa sababu nyinyi mumekaa pale chini, hamtambui watu, hamtaki kusaidiana. Niliona wakati Raila Odinga alikufa, kuna mtu anasimama anasema Raila Odinga alishika mkono kutoka hapa mpaka hapa. Unaona mtu anasema Raila Odinga alishika mkono nikakuwa mbunge. Raila Odinga alishika mkono nikakuwa cabinet secretary. Raila Odinga alishika mkono nikakuwa MCA. Raila Odinga ameshika vijana mkono hata kutoka hapa Jacaranda, wakina Nuru Okanga, wakina Omosh Wanawa, wanasema wanajivunia Raila Odinga.
Wewe Musalia Mudavadi, suppose ukufe saa hii, nani anajesimama aseme ya kwamba ulimshika mkono? We are here. In fact, kuna watu wa two term wako kwa ground. They're supporting you, lakini hata hamujawahi chukua hatua mutafute hawa watu mkae nao chini, at least hata mnaweza ongea, mudiscuss kitu ya maana. Nyinyi mnaona tu hii maneno ikisonga mbele, nyinyi mmekataa kushika watu wenu mkono. Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Oparanya, Atwoli, nitakana mjifunze kushika watu wenu mkono. Tuko na watu kama principal secretaries. Mtu kama Raymond Omolo anakushinda aje na akili? Ameshika watu wao mkono, wanasonga nao, watu wao kutoka Nyanza, anawashika mkono, wanasonga mbele. Nyinyi mmekaa tu na mko ndani ya serikali in higher positions, lakini hamtaki kusaidia watu wenu wenyewe mahali mnatoka. Hamwezi shika mtu mkono, at least mtu aseme mimi nilishikwa mkono na Musalia Mudavadi, mimi nilishikwa mkono na Moses Wetangula, mimi nilishikwa mkono na Francis Atwoli, ndio nikasonga hapa nikafika hapa. Amukeni, na msipoamuka, huyu kijana mnaona tu huyu Natembeya is going to outshine you politically and economically, because watu wanaangalia mambo ambayo Natembeya anasema ni ukweli. Mimi ni mtu wa two term, mimi na support serikali, lakini kuna mambo ambayo Natembeya anaongea ni ukweli, kwa sababu mimi nayaona kwa ground. Hamuwezi kuwa mmekaa kwa serikali ndani na watu wenu ndio wanahangaika. Ati Nairobi mtu ukienda mahali Waluhya wengi wanakaa ni kwa slum. Waluhya wako Kangemi slum, Waluhya Kawangware slum, Waluhya wako Soweto slum. Hamuwezi tetea hawa watu. Watu wenye wako unemployed in Nairobi wengi sana ni Waluhya. Mudavadi kwa serikali, Wetangula kwa serikali, Atwoli na nafasi, Oparanya kwa serikali. Je, mmejiuliza tu hata mfanye tu research nyinyi wenyewe kupitia kwa wale elected MCAs, mwaulize kwamba kule ndani ndani Nairobi Waluhya wanakaa namna gani? Hamujawahi jua ile machungu Waluhya wanapitia hapa Nairobi, na nyinyi ndio representatives wetu kwa serikali kuu. Na ulize Musalia Mudavadi, it is high time ubadilike. It is high time uanze kuamuka. You have got enough funds, you have got enough money, you have got enough wealth. Shika Waluhya wako mkono, utembee nao. Hautatutangazia kwamba wewe unataka kuwa president wa Kenya ili hali simu yako ushike simu za watu, hutaki watu wakutembelee, hutaki kuonana na watu. We sisi tutakuamini aje ukiwa president utatusaidia? Kama huwezi tusaidia wakati kama huu. Natembeya tu kijana mdogo ameingia siasa miaka 3 imepita. Kuna vijana ameshika mkono, ameshika vijana wengi sana mkono. Ndio maana kuna supporters across the country. Because Natembeya akiona mtu anaongea mahali masuala ya mtu Mluhya anamshika mkono. Wewe Natembeya, wewe Musalia umeshika nani mkono? Wewe Wetangula umeshika nani mkono? Wewe Oparanya nani umeshika mkono? Katika level yoyote mumeacha watu wanahangaika Nairobi, hawana kazi, hawana mahali, hawana connections. Hata kuna nyumba zinajengwa hapa Nairobi, hamujawahi tu fanya na mpango museme ya kwamba Waluhya mjimobilize namna hii namna hii, mpata affordable housing. Mnaacha Waluhya wanajikimbilia huko wanang'ang'ana wenyewe, na nyinyi mko serikali, ndani ya serikali mnafanya kazi na serikali, lakini you don't mind your people. We are going to tell President William Ruto, these are dormant Luhyas. Uko na watu ambao hawezi kusaidia kikazi na hawezi kusaidia hata kikura. We will replace these people. We must replace them. Kwa sababu kama watu hawezi saidia watu wao, inamaanisha hata kura yao hawezi pata. Hata kule Malava ndio tulishinda, lakini labda kama si Farouk Kibet, labda hatungeshinda because of these incompetent people, lazy people on the ground. Therefore mimi naambia viongozi wetu Waluhya ambao wako ndani ya serikali na Musalia, shika Waluhya mkono. Angalia mahali Waluhya wako wanakutetea, wanaongea, na unaonanga hizi videos, unaonanga hizi clips, but haujawahi fuatilia ushika watu mkono. Wewe Wetangula, wewe speaker, haujawahi fuatilia ushika Waluhya mkono. Wewe Oparanya, uko na supporters kwa ground, lakini hamujawahi chukua hatua mshika hao supporters mkono, mtembee nao, muwa support financially, muwa support so that hawa wakiwa support na hawa njaa haiwaui. Mumeacha Waluhya njaa inaua. Mumeacha Waluhya wanalala nje. Mumeacha Waluhya hawana kazi. Na nyinyi mnasema mko ndani ya serikali. Serikali gani yenye ambayo uko ndani? Na William Ruto is very competent. William Ruto anataka mtu aende amwambie chenye wanataka kifanyike. Wewe hujawahi sema. Nimeona Raymond Omolo. Enda Homa Bay. Enda angalia projects za Raymond Omolo. Raymond Omolo ako paka na foundations. Wewe ni foundation gani unaweza kuwa nayo? Kule Western, niambie ni foundation gani ya Musalia Mudavadi?
Wewe ne Wetangula, ni foundation gani uko nayo na ina support Waluhya? Oparanya, ni foundation gani uko nayo? Mbona hawa vijana wadogo wadogo wako ndani ya serikali wanawashinda na akili? Lazima muamuke, na msipoamuka we are going to replace you very soon. Very soon we are going to replace you because our support and our loyalty is going to shift, and it is already shifting because of your laziness. Wake up and support your people as you expect them to support you.